Ukitizama katika uhalisia throughout the history, sawa, wanawake ndio msingi wa kulinyanyua taifa, na watu wanasema ukimjenga mwanamke umelijenga taifa, lakini pia ukimharibu mwanamke umeliharibu taifa, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapitia kwenye mikono ya mwanamke. Utapita kama mtoto kwa mama, utapita kama mdogo au kaka kwa dada, utapita kwenye mapenzi kama mchumba kwa mwanamke, utapita kwenye ndoa kama mume kwa mke. Kwa hiyo maisha yetu sisi wanadamu yanapitia kwenye mikono ya mwanamke. Kwa hiyo kilichonisukuma mimi ni baada ya kuona kwamba kuna gepu kubwa kwenye jamii yetu la masuala ya kielimu ambayo walenga wakubwa ni wanawake, kwa sababu ukiangalia wakina mama kwenye mambo ya dini mpo, kwenye urembo mpo, kwenye uganga mpo, yani maeneo mengi ukienda unawakuta wanawake wako wengi. Sasa nikajiuliza kama hawa watu wanaweza kwenda kwenye hayo maeneo, kwa nini tusiwapeleke kwenye elimu? Hiyo ndio kitu ambacho kilinisukuma sana kuweka jicho langu kubwa kwa wanawake.
Unatumia utani kwenye mitandao ya kijamii, wakati mwingine lugha ya ukali, wakati mwingine lugha ya kufurahisha kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuona unasema kwamba punguza sunscreen, ongeza vitabu kwa mtoto. Mama boys, lakini hata baba zao wanakupokeaje kwa elimu hii unaotoa?
Mapokeo ni makubwa sana. Mimi nina shuhuda ambazo kuna mtu ananiambia, mwalimu, bajeti yangu kwa mwaka kwa skin care ilikuwa ni 1,200,000, 1,300,000, lakini nilikuwa sijawahi kumnunulia mtoto kitabu cha ziada. Unajua kuna vitabu vya ziada na vitabu vya kiada. Vitabu vya kiada ni vitabu ambavyo vinatumika ndani ya darasa. Vitabu vya ziada ni vitabu ambavyo vinatumika nje ya darasa, lakini vinaongezea maarifa ya ndani ya darasa. Kwa nakwambia kwa mara ya kwanza wewe ndio umenifanya mimi ninunue nini? Kitabu, nichongeshe shubaka la nini? La vitabu. Kwa hiyo hizo ushahidi uko mwingi sana kwenye ujumbe. Kwa hiyo mapokeo kwa kina mama ni mazuri mazuri sana.
Ni maadili gani ya msingi ambayo unaamini kwamba yanafaa kwa mtoto wa kiume katika kizazi hiki cha sasa cha utandawazi?
Watoto wa kiume wanakosa elimu. Ndio maana kurudi kwenye Biblia inasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kufanya nini? Kwa kukosa maarifa. Watoto wetu wengi wa kiume zama hizi hatuzungumzi nao, hatuongei nao, hatuwaambii ukweli. Kwa hiyo kitu ambacho kinakosekana ni watu kuwapa taarifa na maarifa sahihi. Nitakupa mfano mdogo sana. Watu wengi sana, watoto wengi wa kiume wanaamini hizi video za ngono, pornography, ni real movie. Lakini ukiangalia sasa katika ujifunzaji unajua kumbe ile ni sanaa kama waigizaji wengine. Sasa sisi watoto wa kiume tukikaa kwenye dunia yetu, ukiangalia video moja labda lisali moja na nusu, alafu sasa wewe ukija kujitizama ufiki hata dakika ngapi, kuna mambo mengine yanakupelekea uende ukafanya. Lakini nani anaongea na watoto wa kiume kuambia hey, hapa kuna watu wanahariri, hapa wanaigiza. Kwa hiyo unakuta sisi tunaumia kwa sababu tunakosa hizo taarifa na maarifa sahihi. Ndio maana natumia mama zao kuwafikishia ujumbe wao ili wao waanze kuwaangalia watoto wa kiume.
Unaufafanuaje wanaume na mwanamke anaweza akafanyaje ili aweze kuukuza wanaume kwa mtoto wa kiume?
Mwanangu mimi ya mwanaume, kwanza mwanaume ni mtu ambaye anajikubali yeye, anajiamini na anajitambua. Sawa? Hiyo ndo maana yangu mimi ya wanaume. Sasa tunapozungumzia haya masuala ya kiwanaume ni mada pana ambayo kuna upande hata nyinyi mtatukataa. Sawa? Kwa sababu jamii imemtengeneza mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa aumie au ateseke kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo jamii inasahau kama mwanaume naye ni binadamu kama binadamu wengine. Ndio maana kuna kitu kwa Kiingereza anaita social bribe, yani hongo ya kijamii. Wanaume tunateseka kwa ajili ya kutaka majina mazuri. Tunaumizwa kwa ajili ya kutaka majina matamu. Kidume, mwamba, komando, ile inapelekea tunajiumiza. Na ni nzuri ukifanya kwa mtu ambaye sio mtoto wako. Lakini mama boys lazima uelewe, kuna siku mtoto wako anafanyiwa na mwanamke mwingine ambaye sio wewe, kwa sababu kuna watu ambao hawana huruma juu ya nini? Ya mtu. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kuwapa watu uelewa wa kumkumbusha mtoto wa kiume ajitambue kwamba yeye pia ni binadamu, anatakiwa ajikubali, Anatakiwa ajithamini, kwa sababu changamoto nyingi ambazo zinatukumba sisi wanaume ni kutokujikubali na kutokujithamini.
Ni makosa gani ambayo unayaona mara kwa mara yanafanywa na mama boys ama wakina mama ama wanawake katika jamii katika mchakato wa kumlea mtoto wa kiume? Basi
Wanatumia akili za kike kumlea mtoto wa kiume.
Sasa mimi ni mama,
Ninaposema wanatumia akili za kike kumlea mtoto wa kiume, dunia ya mtoto wa kiume inapaswa iwe kujaribu sana, lakini mama wengi wa sasa hivi wanamnyima mtoto wa kiume nafasi ya kujaribu katika dunia yake. Nitakupa mfano. Tabia na ujuzi mwingi haupimwi kimaandishi, unapimwa kwa uzoefu wa moja kwa moja. Sasa leo hii mtoto akitaka tu kupanda juu ya friji au akitaka kupanda juu ya kochi, mama tayari umeshaingilia, utaumia, mwache.
ataanguka, ataumia.
Watoto wamevutana kidogo, mnanyanyasia mwanangu, mnanifanya. Kumbe pale mtoto anajifunza teamwork, kumbe pale mtoto anajifunza jinsi ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo mnakuta nyie tayari mnamuandaa mtoto awaze plan B mapema, kwamba nikifanya hivi mama yangu atakuja, nikifanya hivi mama yangu ataniokoa. Kwa hiyo hamuwapi nafasi watoto wa kiume kujaribu katika dunia yao, kwa sababu mko nao kwa ukaribu sana kuliko kupitiliza. Kuna wakati yule anatakiwa ajipambanie nini mwenyewe, lakini nyie hiyo nafasi amfanya nini hamumpi, yaani mnamuona kama yeye kwenye dunia yenu. Ndio maana sasa hivi mnawachukua hadi kwenye Snapchat vile vinani, mnakaa kabisa mwanangu mimi ni handsome, yani hivyo, lakini kumbe kwenye dunia yao ni tofauti. Kwa hiyo kosa linalofanya kubwa na wanawake ni kumlea mwanamume, mtoto wa kiume, kwa kutumia akili ya kike. Kwa hiyo mmeongeza hisia mbele kuliko uhalisia.
Pengine katika maisha yako, katika malezi na makuzi yako, ndio yamechangia kwa kiasi kikubwa wewe kuwa hivi na mtazamo huu kuhusu watoto wa kiume na malezi.
Sahihi kabisa. No, ukiacha taaluma, malezi, mimi baba yangu, mimi kwetu ni wa mtoto wa mwisho, lakini ni ule mtoto ambaye baba alikuwa ananidekeza sana kuliko mimi nakumbuka mama yangu, baba yangu amenipiga mara moja, na amenipiga kwa sababu tu alikuwa anataka amfurahishe nani? Mama.
Ulikosa nini?
Sawa. Nakumbuka ilikuwa natakiwa niende mafundisho, mimi nikaenda kwenye banda la video kuanzia saa 10 mpaka saa 2. Lakini mama sasa ndo mtu ambaye ameni shape. Mimi kwetu ilikuwa ukichelewa chakula, yani mama anakupa chakula, wewe mwenyewe ndo unampa mbwa. Anasema kabisa, amenioa baba yako, hujanioa wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata nikicheza tumbo likitikisika, najua tu nyumbani anakorogea ugali. Nitaacha nilichoacha, nitafanya nini?
Utakimbia nyumbani.
Nitaenda, kwa sababu hakuwekei chakula. Na sio kama hamna, kipo. Anakwambia nataka nikuandae hata ukienda sehemu nyingine uwe. Mama mimi nilikuwa akija mtu akitoa zawadi kwa watoto, wewe hata kama umeletewa zawadi na ndugu yako alafu ukaleta tabia ya uchoyo kwa wenzako, anakupola wewe, anawapa wenzako. Kwa hiyo kwetu sisi mwezi wa 6 walikuwa wanajaa watoto wa ndugu. Yaani kama ulikuja kikojozi utaondoka kikojozi umeacha. Kwa hiyo ndo maana mimi inanipa nguvu sasa ya kuamini kwamba mama au mwanamke anaweza akamtengeneza mtoto wa kiume, kwa sababu mimi nimepitia hicho. Yaani mama ndo ameninyoosha kiasi kwamba hata hivi tukiwa tunaongea hivi nakaa namwangalia na baki tunasema da.
Unaweza kutushuhudia hapa matokeo ambayo yalifanya utambue kwamba njia yako ya uelimishaji jamii, uelimishaji mama boys inaleta matokeo ya kweli.
Moja ni shuhuda ambazo nazipata inbox. Mbili, unakuta kabisa kuna mtu anakwambia mwalimu, kwanza ushuhuda, lakini pia kuulizwa. Unajua watu walikuwa waulizi sana ya maswali, lakini pia watu kugombana kwenye comment. Yaani hamna kitu ambacho mimi watu wajue na furahi kama watu wakiwa wanagombana kwenye comment kuhusiana na masuala ya elimu, kuhusiana na masuala ya malezi, especially kwa watoto wa kiume na watoto wengi. Kile moja ni ushuhuda, lakini pia hii kupita njiani. Unaweza kupita njiani labda na basikeli, mimi na basikeli naendesha. Kuna siku napita basikeli mtu nusu anigonge. Alafu akaniambia afu baba boys wewe, na ni mama boys wewe. Nitakugonga useme mama boys nimekugonga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wanafanya nini? Wanafuatilia. Hadi viongozi pia wanafanya nini? Wanafuatilia na wanakubali kile ambacho tunafanya nini? Tunakisogeza kwa jamii.
Kwa kuzingatia sasa, wewe ni mwalimu wa wanafunzi ama watoto wenye mahitaji maalum, Utaeleza kwanza uzoefu wako, unafurahia vipi kazi yako na unaifanya katika mazingira ya wepesi ama unakutana na changamoto gani? Lakini pia ningefurahi kama utaniambia unaona jamii imefanya vya kutosha katika kuzishughulikia changamoto za watoto wenye mahitaji maalum na hata kuwapa fursa sawa watoto hao wenye changamoto za mahitaji maalum.
Asante. Mimi nafundisha watoto wenye ulemavu wa akili na ni zaidi ya miaka 5 sasa. Ukiangalia sisi kwenye unajua maisha ya mtoto mwenye mahitaji maalum ni maisha ya nyumbani na shuleni. Sawa? Na kiutaratibu na kikanuni, mtoto wa mahitaji maalum ni mtoto ambaye akija shule anatakiwa apate huduma zote. Sawa? Wengi wanakuwa na ulemavu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tunategemea akija shule, ndio maana vinaitwa vitengo, apate mtaalamu wa saikolojia, apate mtaalamu wa viungo, apate mtaalamu wa lishe na apate elimu yake yeye yeye kama yeye, lakini pia kwa nini? Kwa vitendo. Sasa changamoto ambayo ipo kwa watu wenye mahitaji maalum, kwetu sisi tunawaangalia sana wale ambao wanaweza kujielezea. Kuna kundi ambalo kile ambacho kinatumika kujielezea ndo kina shida, ambao ndio tunasema wenye usonji na wenye ulemavu wa akili. Yaani kitendo cha kusema bwana, tunaiomba serikali ituletee wataalamu kwa ajili ya physiotherapy, yeye ubongo wake uwezo huo wa kufanya hawezi kusema, kulinganisha na makundi mengine, labda mtu mwenye ulemavu wa ngozi, mwenye ulemavu wa viungo anaweza akasema tunahitaji viti mwendo, tunahitaji mafunzo, lakini hawa tunaowafundisha sisi hawawezi kujisemea, na inatakiwa watu baki ndio waweze kuwasemea. Na changamoto ipo ambayo kwa watu wenye hivi haya mashirikisho, watu wenye vyama vyenye ulemavu, na mimi wanasemaga very open, wanawatenga wenzao ambao hawawezi kujisemea.
Kwa nini unasema kwamba wanawatenga?
Takupa ndo naelekea huko. Kwa nini nasema nawatenga? Leo hii nikikuuliza, je, katika makundi au katika majadiliano mengi huwezi kusikia wanawasemea haya makundi mengine, na mara nyingi akitokea mtu wa nje anawasemea hawa wa ndani. Hayo makundi niliyokutajia huwa kuna kuwaga na nini na sintofahamu. Ndio maana ukizunguka fursa utaona tu kwenye picha na kwenye makutano kuna aina ya ulemavu ndio anatokea zaidi kuliko wale, kwa sababu ili mtoto mwenye ulemavu wa akili, ili mtoto mwenye usonji aweze kutimiziwa mahitaji yake ni lazima mwalimu au mama yake ndio amsemee. Sasa mwalimu au mama yake sio mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo kwenda kukaa kwenye kikao kimoja na watu wenye ulemavu wa aina nyingine, yani huwa wanaonaga sio sawa, kwa sababu ili umsaidie mtoto mwenye ulemavu katika hayo makundi niliyokutajia, ni lazima uisaidie familia yake, kwa sababu wengi hawawaleti shule sio kwa sababu hawapendi, hawaleti shule kwa sababu ya gharama na hali ya maisha. Sasa huyu mtoto hawezi kufanya kazi, ni lazima umwezeshe mama yake. Mama yake akiwezesha ndio ataweza kumwezesha huyu mtoto shule. Sasa sisi kosa tunalofanya, tunawaangalia hawa watoto shuleni, lakini unakuta mtoto ili atoke nyumbani kwao aje, hawezi kukaa kwenye daladala, anatema udenda, anafanya fujo. Kwa hiyo muda mwingine watu wa daladala hawawezi kumpokea kwa sababu anajua kabisa atawakera wateja wengine. Ili afike shuleni lazima achukue bodaboda. Sasa unakuta sasa bodaboda kuja 3,000, kurudi 3,000, hiyo ni shilingi 6,000. Piga 6,000 mara siku 198 ni kiasi gani? Je, mama ataweza? Lakini pia hao hao wanatumia madawa. Unakuta kuna watoto wana meza wa dawa, labda unakuta kidonge chake kwa siku ni shilingi 500. Sasa piga 500 mara siku 365. Na anatakiwa labda ahudhurie mazoezi, labda kwa physiotherapy, kwa speech therapy. Session, unaweza kukuta session moja labda ni 80,000. Na kwa mwaka anahitajika labda session 15. Na wengi wanatokea kwenye familia ambazo ni za hali ya chini. Kwa hiyo sisi tunawatizama shuleni, lakini maisha yao yanatakiwa yatizame kuanzia nyumbani. Kwa hiyo ili tuwasaidie watu wenye mahitaji maalum katika hayo makundi niliyokutajia, ni lazima tuguse familia zao. Na sisi kosa ambalo tunafanya, hatugusi familia zao.
Magoda, wewe ni mwalimu mwenye dhamana ya kufundisha watoto kwenye kundi hilo. Sawa, umepata nafasi ya kufikisha ujumbe kwa mamlaka na wahusika wanaopaswa Maamuzi katika kuliangalia kundi hili, ni ujumbe gani utawaambia?
Ujumbe wangu mkubwa ambao mimi nitawaambia, mkubwa sana ambao mimi nasemaga na hata nikikutanaga na watu wanawaambia, wafike kukutana na familia za watoto wenye mahitaji maalum. Sawa? Wale hawa watoto, je, ndio kama nilivyorudia mwanzo, hawa watoto ambao hawezi kujisemea, tuzisaidie familia zao, mama zao wanawapenda sana hawa watoto, lakini uwezo ndio wanakosa. Kwa hiyo shuleni unaweza kujenga madarasa, shuleni unaweza ukaweka chakula, shuleni unaweza ukaweka michezo, lakini je, nyumbani mtoto analala wapi? Lakini je, nyumbani mtoto anakula nini? Si unajua? Lakini je, nyumbani mtoto akiumwa wana uwezo wa kumpeleka hospitali? Kwa hiyo ili tusaidie hao watu ni lazima tuzifikirie watoto, lakini pia walimu ambao wanafundisha hao watoto. Kwa mfano sisi kikawaida tunatakiwa tuwe na teacher assistant, watu ambao walimu wasaidizi ambao wanatusaidia sisi. Mimi nitakupa mfano, shuleni kwetu sisi walimu ndio wanabadilisha diaper za watoto. Na ndio maana sisi shuleni kwangu Kaloleni, yani watu wanagoma kupeleka watoto kwenye shule nyingine, wanawaleta wapi? Kaloleni, kwa sababu wanapata amani. Nikimleta mtoto Kaloleni shule ya msingi, walimu wa pale wanajali, kitu ambacho nikimpeleka mtu mwingine mwenye kinyaa hawezi kufanya. Lakini pale unakuta walimu wanabadilisha diaper, wanawalisha watoto, muda mwingine mtoto kajichafua, anaenda kufanya nini? Kumuogesha. Lakini kiutaratibu alitakiwa awe na msaidizi wapi? Darasani, ambaye ule msaidizi atamsaidia mwalimu kwenye maeneo mengine. Lakini jambo la pili, mafunzo. Walimu wanahitaji mafunzo ya mara kwa mara yanayohusiana na hawa watoto, kwa sababu wazazi wanategemea mtoto akija shule apate vitu vyote, lakini unakuta pale shule hakuna mtaalamu wa mazoezi, hakuna mtaalamu wa spichi, sawa, hakuna mtaalamu wa lishe, kwa sababu wale hawatakiwi kula kushiba, wanatakiwa wale chakula tiba. Kuna mtu tu kumbukumbu zake haziko vizuri, lakini chakula anachokula hakimsaidii kurudisha ile kumbukumbu yake. Kwa hiyo angekuwa anakula chakula tiba na vitamini ingemsaidia. Sasa sisi tunakula vyakula bado tupo kwenye hali ile ya kula kushiba, lakini sio kula kama nini, kutatua. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo zinawakumba hawa watoto wenye mahitaji nini maalum, kwa sababu lengo la kuja shule hawa wenye kundi letu ni waweze kuishi kwenye jamii yao. Kwa hiyo hata mambo tunayopaswa kuwafundisha na tunayowafundisha kwa kizungu tunaita ADL, Activities for Daily Living, waweze kujifunza. Na vile vitu unatakiwa ujifunze kwa vitendo, sawa, sio kwa nadharia. Kama ni mswaki, basi kila mwanafunzi awe na mswaki. Kama ni dawa ya meno, kila mwanafunzi awe na dawa ya meno. Kama unamfundisha mtoto kunyoosha, basi pasi ziwepo.
Unajivunia nini, Mwalimu Magoda?
Moja ya kitu ambacho mimi najivunia sana kwenye kazi yangu ya ualimu ni kuona watu wana uelewa wa masuala ya kielimu unazidi kuongezeka kupitia mimi. Hakuna kitu ambacho kinanibariki sana kama nikiona mwalimu, Mungu ubarikiwe, mwalimu unatusaidia. Ile kwangu huwa inanitia sana moyo. Kuna mtu anakupigia simu anakwambia, mwalimu, hujui tu jinsi ambavyo unafanya nini, unatugusa, jinsi ambavyo unatutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sasa unatumia sana mitandao ya kijamii, na kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi, ziko fursa na changamoto vile vile. Kuna unyanyasaji mitandaoni, kuna watu wana kauli mbaya na wasioelewa, wanaoona kama vile unaingilia maisha yao, unawabagaza baadhi ya watu, na hata wanakuja kukushambulia kwenye mitandao ya kijamii. Unahimili vipi mambo kama hayo? Lakini pia nitafurahi ukiniambia kwa namna gani mitandao ya kijamii sasa kwako imekuletea fursa.
Moja kitu ambacho faida ambayo niliipata kufundisha watoto wenye mahitaji maalum ni kuniimarisha kwenye eneo la hisia, emotional intelligence. Yaani ni moja ya faida ambayo Mwenyezi Mungu anatupa kwa kufundisha watoto. Sababu mimi nakumbuka mara ya kwanza unaenda kufundisha mtoto ametoka chooni, hajajitawaza vizuri, anakukimbilia, anakukombatia. Na ndio umefika shule umechomekea, umevaa shati lako la kimkakati, fuengo kali, mtoto amekushika. Mwanzoni utashikwa hasira, ila siku zinavyozidi kwenda hali yako ya kumaintain hasira zako inakuwa sawa. Ndio maana mimi hakuna mtu ambaye anaongea mtandaoni anaweza akanikera mimi. Never.
Cha msingi ambacho huwa nafanya mimi ni kuwatibua zaidi ili wao watapike zaidi. Kwa hiyo kuna wakati unaona mwalimu unakasirika, umechukulia vitu personal. Mimi niko huku juu tena naweka miguu juu nafurahi. Nini? Kwa sababu tunaijadili elimu. Kwa sababu mimi moja ya dhamira yangu ni kuileta ajenda ya elimu kwenye maisha ya watu. Lakini pia cha pili cha kushangaza, mama boys na mama girls ndio watu ambao hawakasiriki. Lakini wanaokasirika ni baba boys, ni baba girls. Kwa hiyo wao ndo wanakuwa kwanza, mwalimu mbona unatufokea? Mbona unaongea kwa ukali? Sababu tunapoongea hivi mtu anasema wanafoka, lakini ndo aina yangu ya nini? Ya uongeaji. Na isha kunipa matatizo kwenye hizi hizi kazi zetu. Kuna ofisi niliingia wakati kwenye kuaju pale, sasa wakati natoa hii sauti nikaonekana na ifokea mamlaka yangu. Lakini mwisho wa siku akaja kumwambia no, Mwalimu Magoda ndio anavyoongea, hafoki. Kwa hiyo mama girls na mama boys wanatusupport vizuri sana. Wanaume ndio huo wanaleta changamoto. Kwa hiyo mimi hawajawahi kunisumbua na hawawezi kunisumbua kwa sababu ninachojadili ni eneo la elimu. Sijawahi kujadili maisha binafsi ya mtu, sijawahi kumtweza mtu katika maisha yake binafsi. Na kingine, elimu ni swala la umma. Elimu sio kitu cha mtu mmoja, kwa sababu utasema haya ni maisha yangu na huu ni mtoto wako, lakini mtoto wako hafanyi kazi na wewe chumbani kwako. Mtoto wako anaenda kufanya kazi na jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo lazima tuweke msingi imara kwa ajili ya mtoto wako.
Hivi karibuni katika mitandao yako ya kijamii niliona ukihusianisha elimu na vita vinavyoendelea kati ya Marekani, Israel dhidi ya Iran. Sasa na ikazua mawazo mbalimbali. Ilikuwaje? Kwa nini ukahusianisha kinachoendelea kule na elimu?
Tanzania sisi, moja ya changamoto ambayo inatukumba Tanzania, unajua Tanzania kuna kitu mimi nasemaga tuna ujinga wa kielimu. Sawa? Na ukimwambia mtu kwa kawaida hawezi kuelewa. Watu wetu wengi sana hawajui umuhimu wa elimu kwa taifa. Sawa? Kuna watu wameenda shule kabisa, lakini hawajui. Hakuna taifa ambalo limepiga hatua duniani. Hakuna taifa ambalo ni jeuri kama ile ujeuri wake haujatokana na elimu. Sasa sisi tunaangalia mafanikio ya mmoja mmoja. Nilisema umenunua TV yako nchi 60, nchi 70, umeweka ndani, una gari lako, tena gari lenyewe umepata labda kwa kuuza makava ya simu, unakuja mbele unaanza kufanya nini? Kubagaza watu. Sasa ndio nikasema mfano China leo wamesema hatuuzi vitu vyetu Tanzania. Kariakoo itafungwa ile. Kuna watu watakuwa maskini. Sababu hata sisi wenyewe tukijiangalia hapa, tukifungua utakuta made in what, made in, haya ndo hawaleti. Maana yake nini? Tunatakiwa tuwekeze. Nitakupa mfano mzuri. Umeona content creator? So wamepewa bilioni 2, lakini zile bilioni 2 zote zinaenda China. Kwa sababu hili Magoda niboreshe maudhui yangu, sinahitaji simu, nahitaji stendi, nahitaji maiki. Maiki tunatoa wapi? Je, tungekuwa tumewekeza kwenye elimu yetu, vile vitu vingetengenezwa ndani, hiyo hela ingebaki wapi? Kwa pesa nyingi sisi tunapeleka nje kwenye elimu ya watu. Leo niwapige spana. Mbaya zaidi, influencer wetu ndo anakuwa watu wa kwanza kutangaza au kulingia elimu ya watu wengine. Yaani wanaenda kabisa mpaka kwenye maviwanda wanaonyesha, na sisi tunaleta, lakini vile vitu ni elimu ya nchi nyingine. Kwa kuna muda mwingine kuna vitu tunalalamika, kumbe kwa sababu tunaitazama elimu kwa jicho la mmoja mmoja. Kwa hiyo bila elimu nothing. Wanatoweza kama leo tumezima Insta, tumezima wapi, tumezima ma website yote. Haya madude tulikuwa nayo yote yanakuwa useless. Kwa sababu ya nini? Ya elimu. Sasa sisi kwa vile mtu tu nililima viazi gunia 30 na siku hiyo bei ikapanda, nikapata gari na nyumba. Haina faida, haina faida, haina faida unasemea kwenye simu, haina faida unanunua vocha, haina faida nyumbani umekaa kwenye TV. Sasa sijajua ile TV imetengenezwa na zao la nini.